Kwa majuma mawili sasa, dunia imekuwa ikiangalia zaidi nchi ya Scotland katika mji wa Glasgow. Kwa nini panatazamwa? Huku ni mahali ambapo kumefanyika mkutano wa kimataifa wa mabadiliko ya tabia nchi maarufu kama COP26 huko nchini Scotland, ambapo hata Tanzania tumeshiriki kwa uwakilishi wa rais wetu Samia Suluhu Hassan katika wiki ya kwanza tu ya mkutano huo ambao umedumu kwa wiki mbili. Mengi yamejadiliwa, lakini kwa ujumla wake zimeangaliwa jitihada za makusudi, mikakati madhubuti na dhamira ya dhati ya kuinusuru dunia dhidi ya athari za kimazingira zinazoongezeka kila siku kutokana na mabadiliko ya tabia nchi. Yote yatakayojitokeza kwenye mjadala wetu kwa leo hii ni tunaangalia hoja kwamba je, baada ya kukamilika kwa mkutano huo dunia itakuwa salama dhidi ya athari za mabadiliko ya tabia nchi? Mimi ni Raymond Nyamwihula, siko peke yangu katika kuliangalia hili. Tunaye mgeni wetu ambaye ni Dr. Fadhili Bwagalilo, tukijumuika naye kutoka kule Dodoma. Yeye ni mhadhiri maliasili na mazingira kutoka Chuo Kikuu cha Mtakatifu John Tanzania. Dr. Fadhili, karibu sana na tunashukuru kwa kuwa nawe.
Asante sana, asante sana.
Pengine tuanze kwa kujiuliza kwamba tunaposikia mkutano wa mabadiliko ya tabia nchi, tuelewe ni kitu gani hiki?
Mkutano wa Umoja wa Mataifa kuhusu mabadiliko ya tabia nchi ni mkutano unaojumuisha mataifa takriban yote duniani kwenye kujadili namna bora ya kukabiliana na athari za mabadiliko ya tabia nchi. Ili kuelewa mkutano huu ni nini, tuelewe kwanza hii COP 26 maana yake ni nini. COP yenyewe inasimama kama Conference of Parties, kwamba ni mataifa haya yanayokubaliana kuwa na kauli moja juu ya mabadiliko ya tabia nchi yanakutana, na si mara ya kwanza. Hii imeitwa COP26 kwa sababu ni mara ya 26 wanakutana kujadili kuhusiana na athari za mabadiliko ya tabia nchi, na mkutano wa kwanza ukifanyika 1995. Ni miaka mingi sana imepita, na mikutano imesikika zaidi ni mkutano wa 21 ambao maarufu kama makubaliano ya Paris, ambao ulijadili mada sawa sawa na hizi ambazo zimejadiliwa tena katika mkutano wa 26. Kwa hiyo COP26 ni mkutano wa mataifa mbalimbali, Umoja wa Mataifa, ambao una historia hiyo tangu mwaka 95, unajadili vitu mbalimbali ikiwemo hiyo ya athari za mabadiliko ya tabia nchi duniani.
Tunapozungumzia athari za mabadiliko ya tabia nchi, ni zipi ambazo tunaweza tukazitaja dhahiri kwamba zimekuwa zikijitokeza mathalan katika miaka ya hivi karibuni hapa duniani?
Ziko nyingi katika nyanja mbalimbali, ziko ambazo zinatokea kwenye engo ya kilimo, zingine kwenye biashara, kwenye utalii, kwenye sekta mbalimbali za uchumi, lakini linalozungumzwa zaidi ni kuongezeka kwa joto duniani. Kuongezeka kwa joto duniani, kupungua kwa mvua na muda mwingine kunyesha mvua nyingi kwa muda mfupi ambazo zimepelekea mafuriko. Miaka kadhaa nyuma ulisikia nchi za India, Ufaransa zilikumbwa na joto kali, hali ikafikia mpaka baadhi ya watu kupoteza maisha. Mheshimiwa Rais pia juzi aligusia alipokuwa akihutubia mkutano huu kwamba tunaathirika zaidi katika nyanja ya utalii. Akazungumzia juu ya kuyeyuka kwa barafu ya mlima Kilimanjaro kama moja ya athari ambazo zinatokana na mabadiliko ya tabia nchi, ambapo yanakwenda kuathiri zaidi sekta nyingine kama ya utalii, kilimo na kadhalika. Kwa hiyo ni dhana pana ambayo hauwezi kuizungumza mara moja. Kila sekta inaathiriwa kwa namna yake na mabadiliko ya tabia nchi.
Kwa hiyo tunaweza tukasema hata hii hali ambayo tumekuwa tunaishuhudia mathalan hapa Tanzania katika wiki chache zilizopita, kumekuwa na joto kali na jua linalalamikiwa katika maeneo mbalimbali, ni sehemu ya athari hizo.
Kwa mujibu wa wanasayansi yetu wametuonya kwamba joto litaendelea kuongezeka, na sisiti kusema kwamba inawezekana pia ni sehemu hiyo.
Sasa tumeshuhudia wiki mbili za mkutano huu wa huko nchini Scotland wa mabadiliko ya tabia nchi. Majadiliano yameshuhudiwa, lakini pia tumeona hata mivutano ikiibuka ya hoja mbalimbali zinazojitokeza, na hata tunapozungumza ni kwamba rasimu tatu zimetengenezwa juu ya maazimio. Imekuja ya kwanza ikaonekana bado kuna vitu havijakaa sawa, rasimu ya pili mpaka rasimu ya tatu, lakini bado wajumbe wa mkutano huu takriban 200 wanaendelea kuvutana. Kwenu wana mazingira, mnaona kwamba eneo gani linaleta shida zaidi katika hali hii mpaka tunakuwa na rasimu tatu?
Mimi naona sehemu kubwa inayoleta shida hapo ni adhma ya kwanza ya mkutano huu ambayo inasema tuharakishe kusitisha matumizi ya makaa ya mawe.
Hilo ni la kwanza, kwa sababu duniani kote makaa ya mawe yamekuwa ni madini ambayo yanasaidia sana kwenye kuzalisha nishati ya umeme mkubwa unaotumika kwenye viwanda vikubwa vya uzalishaji duniani kote. Hilo la kwanza. Lakini la pili hapo tunazungumzia kuharakisha kuhamia kwenye magari yanayotumia umeme badala ya petroli na dizeli. Hili pia naliona linaenda kuathiri sehemu kubwa sana ya uchumi wa dunia, na nchi mmoja mmoja na makampuni mmoja mmoja, sidhani kama yatakuwa yanaridhia kirahisi zaidi kwenye haya maeneo mawili, kwa sababu yanagusa moja kwa moja uzalishaji wao, yanagusa moja kwa moja uchumi wao, yanagusa moja kwa moja vipato vyao.
Sawa Dokta, umezungumzia baadhi ya maeneo. Mathalan tuliangalie eneo ambalo limekuwa ni gumzo hili la kupunguza gesi chafu, kulinda misitu ili kuzuia kuongezeka kwa joto duniani lisizidi nyuzi 1.5. Hii maana yake nini kwa dunia?
Maana yake ni kutozalisha hewa ya ukaa. Nimejibu kwa ufupi. Ni kutozalisha hewa ya ukaa. Sasa ukiangalia mtiririko wa makubaliano au maadhimio haya, hewa ya ukaa kwa kiasi kikubwa inatoka wapi? Inatoka katika matumizi ya mafuta na petroli na dizeli na vitu vya aina hiyo. Inatoka katika matumizi ya makaa ya mawe katika uzalishaji wa nishati, lakini pia inatoka katika kukata misitu ovyo na kiholela. Sasa haya maeneo yote ukiyataja ni maeneo ambayo yanagusa mataifa mbalimbali kwa njia tofauti. Nianze na hili la kwanza la kutotumia makaa ya mawe kama chanzo cha uzalishaji wa nishati. Dunia nzima asilimia 35 ya nishati yote ya umeme inayozalishwa inatokana na makaa ya mawe. Na kuna nchi ukizitaja zinategemea kwa kiasi kikubwa sana nishati yake kutoka katika makaa ya mawe. Sasa unaposema tusitishe kutumia makaa ya mawe, maana yake hizi nchi ziwe na chanzo kipya cha kuzalisha nishati, na chanzo ambacho kitaweza kuwatosheleza wao kuendesha viwanda vyao na kuendesha pia maeneo mengine ya uzalishaji. Nataka kutoa mfano wa hapa Afrika kwa nchi ya Afrika Kusini ambayo inaongoza kwa uzalishaji wa makaa ya mawe. Nchi ya Afrika Kusini inazalisha tani milioni 250 kila mwaka za makaa ya mawe ambayo yanatumika ndani ya nchi na nje ya nchi. Kwa hiyo unaweza ukaona katika maeneo yao ya uchumi makaa ya mawe ni sehemu mojawapo kubwa sana. Leo hii unaiambia nchi ya Afrika Kusini ifika mwaka 2040 ama na 50 isitishe uzalishaji wa makaa ya mawe. Maana yake unamwambia Afrika Kusini apunguze moja ya maeneo yanayosimamisha, yanayofanya uchumi wake uwe imara. Katika hiyo picha, hebu niambie ni nani atakubali kirahisi kukubaliana na mpango huo kwa haraka haraka, kwa sababu rasilimali ni uchumi na uchumi ni rasilimali. Leo hii dunia inanitaka nisitishe matumizi ya rasilimali fulani, najiweka katika nafasi gani? Lakini hata hapa Tanzania tuna makaa ya mawe ambayo yanapimwa kuwa takribani bilioni 1.9 tani, na bado hatujayatumia hata kwa asilimia 1. Na takwimu zinaonyesha kwamba hata tukianza kuyatumia itatuchukua miaka 903 kuweza kuyamaliza yote.
Alafu leo unaambiwa usitumie.
Leo hii unaambiwa usitishi. Nchi ya Afrika Kusini kwa namna ambavyo inatumia madini yake, ikiendelea kuzalisha tani 250 kwa mwaka, itawachukua miaka 172 kuweza kuyamaliza. Sasa miaka 172, maazimio yanataka usitishe uzalishaji ndani ya miaka 30. Uchumi wako unaupeleka katika upande gani? Kwa hiyo hiyo ni picha tu moja ya upande wa makaa ya mawe.
Katikati ya swali hili ambalo tunaliangalia hivi sasa, Dokta, tunaona kwamba tulimgusia Rais Samia Suluhu Hassan ambaye alishiriki katika wiki ya kwanza.
Lakini
Katika moja ya maeneo ambayo aliyagusa kwenye hotuba yake, kitu ambacho tumeona baadhi ya viongozi wa nchi zinazoendelea waligusia ni kwamba wanahitaji kuona ule ufadhili wa miradi ambayo itasaidia hizi nchi kuondokana na kadhia hii ya mabadiliko ya tabia nchi. Lakini katika mkutano huo kutengeneza mpaka rasimu tatu katika mkutano huu, tunaona kwamba moja ya maeneo ambayo wakubwa hawa wanabishania ni kuongeza hela zao katika eneo hili la ufadhili. Sasa hapa tunapata picha gani?
Picha inayopatikana hapa ni changamoto nzima ya swala la rasilimali fedha, kwamba pamoja tunaazimia kufika eneo fulani, bado rasilimali fedha imekuwa ni changamoto.
Mkutano wa Paris uliazimia kwamba watengeneze dola bilioni 1 kila mwaka kusaidia nchi zinazoendelea kwenye kupambana na mabadiliko ya tabia nchi, lakini hawakuweza kufikia 100% ya makubaliano hayo. Bado kukusanya fedha kwa ajili ya kusaidia hizi nchi kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi imekuwa ni changamoto. Na vile vile uchumi wa dunia sasa hivi umeyumba kwa sababu mbalimbali ikiwemo Uviko 19. Nchi zimeyumba kiuchumi, na leo tunazungumza watoe pesa, watoe pesa kufadhili nchi zinazoendelea. Unaona kabisa wanapata kigugumizi. Lazima wapate kigugumizi kwa sababu nchi nyingi zimeyumba kiuchumi. Na sisi nchi zinazoendelea kama Tanzania, bila kupatiwa ufadhili wa kifedha hatuwezi kutimiza matakwa haya ya mkutano huu, kwa sababu watu wetu wote wengi wanategemea rasilimali hizi kama zilivyo moja kwa moja kwenye kuishi. Ukizungumzia misitu vijijini, bibi yangu babu yangu kule kijijini anaelewa tu kukata msitu, alime, avune, aishi. Anategemea akate mti, apate kuni, mkaa, apike, ale. Ndio nishati yao kubwa. Kwa hiyo sisi kutegemea misitu hatuwezi kuacha leo wala kesho, moja kwa moja. Sasa ili mtu aweze kutunza misitu, kwa mfano aweze kutokata miti, lazima apewe njia mbadala. Hii njia mbadala unaipelekaje? Lazima uwe na rasilimali fedha, kuanzia kupeleka elimu, kama ni kusambaza nishati ya umeme, kama ni gesi ya kupikia iweze kufika mpaka vijijini na kadhalika na kadhalika. Hii kwa nchi zetu zinazoendelea bado uchumi wetu hauruhusu, na ili tuweze kufikia hayo lazima tupewe uwezo na mataifa yaliyoendelea ambayo mpaka sasa yameonekana kuathirika zaidi na mabadiliko ya tabia nchi kuliko hizi nchi zetu.
Dr. Fadhili, unapozungumzia swala la mabadiliko ya tabia nchi, moja kwa moja utaona wanaonyoshewa vidole zaidi ni mataifa haya ambayo yameendelea. Pengine inawezekana miongoni mwa wanaotazama kipindi hiki wanajiuliza, kama mataifa yanayoendelea ndiyo yanaonyoshewa kidole zaidi, kwa nini hizi nchi zinazoendelea mathalan Tanzania zishiriki katika mkutano kama huu?
Naam, swali zuri. Bahati mbaya zaidi, athari za mabadiliko ya tabia nchi haziangalii mipaka ya nchi. Kama anayezalisha hewa ya ukaa zaidi anaweza akawa mathalan ni China ama Ujerumani ama Marekani au Afrika Kusini ambayo umeme wake kwa 80% ni wa makaa ya mawe. Bado athari zitakazojitokeza haziangalii mimi ni Msumbiji, haziangalii mimi ni Tanzania, haziangalii mimi ni Kenya. Athari zinatupata wote. Lakini pia kuna swala lingine hapo. Nchi zinazoendelea hususan za Afrika bado zina nafasi kubwa ya kuchangia katika mpango huu kwa sababu zina sehemu kubwa ya uoto wa asili. Bado nchi za Kiafrika hazijaharibiwa sana kimisitu na maeneo kadha yenye uasili. Ndio maana ukiangalia katika moja ya maazimio wanasema tuendelee kutunza uoto wa asili ili tupunguze hewa ya ukaa inayozalishwa, ile hewa inayozalishwa iweze kunyonywa na misitu mingi iliyopo. Kwa hiyo sisi tunajumuishwa kwa sababu kwanza tuna uwezo mkubwa wa kuchangia kwa upande wa uoto wa asili, lakini pia hatujafikia kiwango cha uzalishaji mkubwa wa hewa ukaa kupitia viwanda. Nchi zinazoendelea hususan Afrika bado hazijawa na viwanda vikubwa vinavyozalisha mali mbalimbali, rasilimali mbalimbali, kiasi cha kuzalisha kiasi kikubwa cha hewa ya ukaa. Na nimesikia kuna baadhi ya taarifa zinasema bara la Afrika kwa ujumla wake inachangia 3% tu katika uzalishaji wa hewa ya ukaa. Kwa hiyo unaweza ukasema pia linachangia 3% tu ya mabadiliko ya tabia nchi dunia nzima.
Naam, mtazamaji unatufuatilia katika kipindi cha Chekeche. Huyo ni Dr. Fadhili Bwagalilo, yeye ni mhadhiri maliasili na mazingira kutoka Chuo Kikuu cha Mtakatifu John Tanzania, ambaye tunaangalia kwa pamoja namna ambavyo mkutano wa kimataifa wa mabadiliko ya tabia nchi umeenda kwa takriban wiki mbili huko Glasgow, Scotland, huku ikionekana swala la maazimio limekuwa likichukua muda mrefu kupatikana kwa maana ya hitimisho, rasimu mpaka tatu zimetengenezwa. Mimi ni Raymond Nyamwihula, tutarejea hivi punde, tutafadhali usiondoke. Asante sana kwa kuendelea kusalia nasi na karibu tena katika kipindi cha Chekeche, na tukiwa katika awamu ya pili na ya mwisho. Mimi ni Raymond Nyamwihula, siko peke yangu, ninaye Dr. Fadhili Bwagalilo ambaye ni mhadhiri maliasili na mazingira kutoka Chuo Kikuu cha Mtakatifu John Tanzania. Tunaungana naye akiwa kule jijini Dodoma. Dr. Fadhili, tumeona katika mkutano huu Moja ya vitu ambavyo vimejitokeza ni kwamba mataifa makubwa mawili ya kiuchumi duniani kwa maana Marekani na China, wao wamepaza sauti na wakionekana kwamba wanaongea lugha moja, wakiahidi kwamba watashirikiana vilivyo kukabiliana na athari za mabadiliko ya tabia nchi. Kwa kuzingatia mivutano ambayo China na Marekani wamekuwa nayo ikiwemo mizozo ya kibiashara, tuwaamini katika ahadi hii?
Na sita kusema moja kwa moja kwamba tuwaamini, zaidi ya kusema kwamba tusubiri utekelezaji wake, kwa sababu kubwa hapo hawa ndio wazalishaji wakuu wa hewa ya ukaa. Ukitazama China yenyewe pia inatumia makaa ya mawe kwa kiasi kikubwa katika uzalishaji wake, hivyo hivyo Marekani. Na nchi kama Marekani yenyewe imeanza kunufaika na makaa ya mawe au uzalishaji wa hewa ya ukaa tangu mapinduzi ya viwanda karne ya 18 na 19. Sasa leo hii kuahidi kuwa mstari wa mbele, labda wangetuambia watakuwa mstari wa mbele kwa namna gani? Sababu unaweza ukatoa fedha ili upate kibali cha kuendelea kuzalisha hewa ya ukaa. Sasa hapo sioni kama ni makubaliano ambayo yana usawa, kwamba unipe mimi fedha hizo dola bilioni 100 niendelee kutunza uoto wa asili, niache kuzalisha hewa ya ukaa wakati wewe bado unaendelea na uzalishaji. Kwa ni kama unanunua sasa hii hewa ya ukaa au unaiuza hewa ya ukaa unaozalisha katika nchi zinazoendelea kama Tanzania na kadhalika. Kwa hiyo bado mimi makubaliano yao siyaoni yakiwa na ahadi nzuri mpaka hapo tutakapoona utekelezaji wao wa kushusha uzalishaji wa hewa ya ukaa ili kufikia kiwango cha nyuzi joto 1.5 ambayo ni stahimilivu kwa dunia. Lakini kwa upande wa kutupa tu fedha na kusema tutaunga mkono juhudi hizi, na sita kusema naweza kuwaamini moja kwa moja, sababu imeshatokea huko Paris mwaka 2005 na sasa hivi tuko 2021 bado tunajadili yale yale.
Hili la Paris unalolizungumza ndio swali ambalo pia lilikuwa linafuata, na wapo ambao wameanza kuonesha wasiwasi wao, na inawezekana hata wanaotutazama pia watakuwa wanajiuliza hilo kwamba ikiwa mkutano wa 2015 wa Paris maazimio yake utekelezaji umekuwa ni wa kulegalega, kwa nini tuamini kwamba mkutano huu una maana kwa dunia?
Ndio Swali walilonalo wengi ndio swali ambalo sisi wachambuzi tunalo pia. Bado hatuna sababu ya moja kwa moja ya kuamini. Sababu ya kuamini moja kwa moja hatuna, kwa sababu wao waliahidi miaka hiyo iliyopita na sasa wamekuja na ahadi ile ile. Na ukiangalia ndani ya hizo mataifa makubwa yapo makampuni ambayo yanasema mwaka 2050 ni karibu sana, mwaka 2040 ni karibu sana, tupewe muda zaidi. Kwa hiyo unaona kabisa bado kuna watu na maswali mengi hata ndani ya hao wanaoahidi kutekeleza maazimio haya.
Na hata inasemekana kuna baadhi ya washiriki wametoka kwenye kikao na wameungana hata na wale waandamanaji wanaopita jirani na eneo hilo wakipinga yale yanayojadiliwa kwamba wanaona kama hayana mantiki.
Ni kweli siasa za dunia, siasa za kiuchumi, kwa kila mmoja anavutia upande wake, na ukiangalia kila mmoja anavutia maslahi ya uchumi wake kama taifa na sio maslahi ya dunia kwenye kupambana na mabadiliko na athari za mabadiliko ya tabia nchi.
Dr. Fadhili, kuna mkasa mmoja ambao umejitokeza katikati ya mkutano huu wa huko Glasgow, Scotland. Kuna kisiwa kinaitwa Tuvalu ambacho tutaona baadhi ya picha zake hapa, ambapo katika kisiwa hicho wao pamoja na kwamba waziri wao alishiriki kule mkutano, kwa maana waziri mkuu alienda kule Glasgow, Scotland, lakini waziri wao wa mambo ya nje akiwa huko huko katika kisiwa cha Tuvalu, yeye alihutubia mkutano huo wa kimataifa mabadiliko ya tabia nchi akiwa amesimama baharini ili kuonesha namna ambavyo kina cha maji kimeathiriwa kutokana na athari za mazingira. Akiwa kwenye maji yaliyomfikia magotini, waziri huyo Simon Kofe amesisitiza azma ya dunia kuchukua hatua za makusudi dhidi ya mabadiliko ya tabia nchi ili kuyanusuru maeneo kama ya taifa dogo la Tuvalu ambalo lipo hatarini kutoweka duniani. Amesema wanaishi uhalisia wa mabadiliko ya tabia nchi baada ya kuongezeka kwa usawa wa bahari na hawapo tayari kuona kila siku wanajawa mashaka kutokana na maji yanayowazunguka. Hivyo wanaona wakati ni sasa wa kuchukuliwa hatua za kuwanusuru. Ongezeko la kina cha bahari linalotishia kuzama kwa kisiwa cha Tuvalu kilichopo ukanda wa Pacific, na ni ukanda ambao unatajwa kuwa mstari wa mbele kukumbwa na mabadiliko ya tabia nchi. Unafikiri ujumbe huu ulikuwa na umuhimu gani katika mazingira kama haya ambao wao wametumia aina hii kuutoa katika mkutano huu mkubwa duniani?
Ujumbe una maana kubwa sana sana, kwa sababu mpaka sasa tunavyozungumza Kuna kundi kubwa la watu kama ulivyosema, waandamanaji na wengine hawaamini kwamba athari za mabadiliko ya tabia nchi ni kitu cha kweli. Wanaona kama ni siasa za kidunia tu kwenye kuzungumza, kukubaliana. Bado hawaamini kwamba mabadiliko ya tabia nchi ni kweli yanatokea na athari zake ni kadha wa kadha kama zilivyotajwa. Kwa hiyo alichokifanya waziri mkuu ni kuwaonesha kwa vitendo, kuonesha mfano kwamba hiki ndio ambacho kinatutokea. Na nirejee mwanzoni kabisa wakati umezungumzia hotuba ya Mheshimiwa Rais Samia katika mkutano huu wa COP26, alitoa mifano kadha wa kadha akionyesha jinsi gani uchumi wa taifa letu unaathiriwa. Nitoe mfano tu wa barafu ya mlima Kilimanjaro ambayo wanasayansi wanatuambia inaelekea kutoweka kabisa. Sasa kumbuka, mlima Kilimanjaro ni kivutio kikubwa cha watalii kutoka pande zote za dunia na una sifa zake ambazo zimetajwa miaka mingi iliyopita, ikiwemo uwepo wa barafu pale kwenye kilele chake ambacho kinavutia watu wengi, watalii wa ndani ya nchi na nje ya nchi. Sasa leo hii kivutio kile kinatoweka. Tafsiri yake ni nini? Tafsiri yake ni kwamba watalii wanaolenga kuja kupanda na kuona mlima Kilimanjaro hawatokuwa na sababu ya kufanya hivyo, na wasipokuwa na sababu ya kufanya hivyo, maana yake watayumbisha sekta ya utalii ambayo inaongoza kwa kutupa pato la taifa hapa nchini. Tafsiri yake ni nyingine, ni kwamba uchumi wetu utayumba. Huo ni mfano tu wa mlima Kilimanjaro, lakini kama waziri mkuu alionyesha maji yanaongezeka ama kina cha maji kinaongezeka katika kisiwa chao kiasi cha kutishia kutoweka ama kuzama kwa kisiwa, na sisi huku kuna namna ambavyo tunaathirika. Vyanzo vya maji vinakauka, mvua kupungua, na mvua zikipungua, maana yake athari zake zinaenda kwa wanyamapori ambao wanategemea maji hayo na kwenye mabwawa, mito na visima. Maji hayo yatapungua, matokeo yake uhai wa wanyamapori nao utakuwa hatarini. Nakumbuka wanyamapori ni sehemu moja ya kivutio cha watalii. Sasa hii sekta ukiitazama kwa upana wake, kila athari ambayo inazungumziwa tafsiri yake ni ustawi wa taifa lolote lile. Kimazingira, lakini ukitoa mazingira kuyapeleka kwenye ngazi nyingine, unapeleka kwenye athari kiuchumi. Ukiharibu utalii, umeharibu uchumi. Ukiharibu mlima Kilimanjaro, umeharibu utalii. Wanyamapori wakipungua na wakitoweka, maana yake tumeharibu pia utalii na ekolojia kwa ujumla.
Dr. Fadhili, tukiwa tunaelekea ukingoni mwa matangazo haya, tunashuhudia dunia ikikumbwa baadhi ya maeneo, kuna matukio ya moto wa nyika, kuna matukio ya mafuriko, kuna matukio ya ongezeko la joto. Tumeona mfano pia wa Tuvalu jinsi ambavyo kina cha maji kinaongezeka. Nyinyi wataalamu na wadau wa mabadiliko ya tabia nchi, mnatamani kuona nini kinafanyika pengine hata nje ya mkutano huu ambao unaonekana pia una ukosolewaji wa hapa na pale?
Athari tayari zimeanza kujitokeza na naweza nikasema hakuna njia sahihi kwa kila mmoja au kama dunia kuchukua njia moja ambayo ni sahihi kwa kila nchi kutekeleza. Ni kwamba kila nchi moja moja ikawekeza kwenye kutunza mazingira kwa maana ya kutunza uoto wa asili kama ambayo imezungumzwa, ambayo linawezekana kwa njia moja ama nyingine, lakini pia kutafuta njia mbadala za kuzalisha nishati, lakini kwa muda ambao mataifa yataweza kustahimili na sio kuweka kipindi kifupi cha utekelezaji na kutaka kila taifa liwe limeshafanya hivyo. Lakini pia naona mataifa tajiri hayakwepi moja kwa moja kuwekeza kwenye hili, sababu hayo tunayosema nchi zinazoendelea kwa uchumi wake hayawezi. Kwa hiyo naita ushirikiano wa kimataifa, dunia isimame pamoja kuweza kutafuta wapi pa kufanyia kazi kulingana na nchi husika, ili kuweza kuweka nguvu katika hilo eneo bila kuathiri ustawi wa maendeleo ya watu husika katika nchi hiyo na ya dunia kwa ujumla.
Nikushukuru sana Dr. Fadhili kutoka Dodoma kwa ushiriki wako na uchambuzi ambao umetupatia kupitia mjadala huu. Asante sana.
Asante, karibu.
Naam, shukrani. Huyo ni Dr. Fadhili Bwagalilo, yeye ni mhadhiri maliasili na mazingira kutoka Chuo Kikuu cha Mtakatifu John Tanzania, ambaye tumezungumza naye na kujadiliana naye akiwa kule jijini Dodoma. Asante sana kwa kuwa nasi. Tumeuangalia mkutano wa kimataifa wa mabadiliko ya tabia nchi kwa maarufu kama COP26, wengine wakisema COP26, ambao umefanyika kwa takriban wiki mbili kule Glasgow, Scotland, ukiangalia mikakati, njia na maazimio ambayo pengine yanaweza kuinusuru dunia dhidi ya athari za mabadiliko ya tabia nchi. Asante sana kwa kuwa nasi. Mimi ni Raymond Nyamwihula. Tukutane wakati mwingine katika Chekeche.